Sasa hivi tupo kwenye msimu ambao Grammys wanazichukua nyimbo za wasanii tofauti ambao wanataka wazipendekeze kuwepo kwenye tuzo za Grammy mwaka 2025 26. Sasa AY ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambaye amepata fursa ya kuweza kupata nyimbo zake mbili kupendekezwa kuwepo kwenye tuzo za Grammy mwaka 2025. Na nyimbo zenyewe bana ni nyimbo ambayo alimshirikisha Kanjiba inajulikana kama Wangeneka, lakini pia kuna nyimbo ambayo alimshirikisha Harmonize ambayo inajulikana kama Simuoni. Sasa AY alikuwa ameshare bana picha hii hapa ya Grammy, wakiwa ametuonyesha nyimbo hizo mbili ambazo zimependekezwa, lakini pia akasindikiza na caption ambayo alikuwa ameandika hivi: "Officially Grammy has approved two of my entries for consideration for nomination. This is huge, not just for me and Harmonize, but for Bongo Flava and the entire industry. His projects hazina global producers wala artists, but pure Bongo and neighboring country. Shukrani za dhati kwa Tashtam, your selflessness in helping with the submissions and taking your time is appreciated." Na kumtag pia iGlow Entertainment sema kwamba ukiendelea hivi itaenda mbali sana. You genuinely want to see our industry grow and that's rare. Sasa ni maombi ya support zenu, tukiingia kwenye nominations rasmi ni ushindi kwa wote. For now a win is a win. Na kwa Tag Recording Academy ambao ndio Grammys wenyewe, lakini pia Kasampaida ambaye ndio producer ambaye amehusika kutengeneza mikwaju hiyo, lakini pia Abbah Process pamoja na Gboy 255. Sasa ni ujumbe ambao alikuwa ameuandika AY kupitia Instagram ya kwake. Sasa hili ni pendekezo tu, acha ni kueleweshe. Unajua katika submission ya ngoma, kwanza kabla ngoma yako haijateuliwa ama haijachaguliwa kwenda kushindania tuzo kwenye tuzo za Grammy, kwanza kunaanza na submission, yani unatuma nyimbo zako, lakini nyimbo hizo zishakuwa approved ndio zinaingia kwenda kupata nomination, yani kuchaguliwa. Sasa sijui kama unaelewa, zikishapata nomination basi ndio unaingia kwenye msururu wa kupigiwa kura na kwenda kupokea tuzo yako na vitu kama hivyo. Sasa katika nyimbo ambazo zilipata submission, yani kama akishatuma maombi, nyimbo ambazo zilituma maombi, nyimbo sijui AY katuma maombi ya nyimbo ngapi, lakini nyimbo mbili ambazo Grammys wameshazi approve ama wameshazi pitisha kwenda kupata nominations ambazo ni ngoma ambayo alimshirikisha Harmonize, lakini pia ngoma ambayo alimshirikisha Kanjiba, so msanii wa Bongo huyo. Sasa amesema kwamba ni nyimbo hizi zimechaguliwa, lakini hazina producer yote wa kimataifa. Producer wote ambao wamehusika ama watayarishaji wote ambao wamehusika katika kutengeneza nyimbo hizi hapa ni watayarishaji kutoka Bongo na nchi jirani. Sijui ni nchi gani, maana kaweka bendera alafu sijaielewa nchi yenyewe. Lakini pia amesema kwamba sio ushindi tu kwa AY na Harmonize, ni kwa ushindi kwa Tanzania na Bongo Flava kiujumla. Sasa baada hii hapo bana, Harmonize pia aliamua kutia neno kuhusiana na hili na akawa ameandika kwamba "It might not be today or tomorrow, but we are almost there. Let's keep pushing. Less ego, less talk, more music, more love. I love this era." Na kumtag AY na kuweka kama emoji fulani hivi kambuzi, kwa maana kwamba AY ni God, lakini pia amewatag Abbah Process pamoja na Recording Academy. Sasa Harmonize pia ameonyesha kabisa kufurahia na hatua hii, anajiona pia yupo miongoni ama yupo sehemu ya mafanikio ambayo AY anaenda kuyapata. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao ameishi kusema kwamba kesho na kesho kutwa ipo siku atakuja kuleta tuzo ya Grammy nyumbani Tanzania. Sasa hii inaweza ikawa ndio mwanzo wa safari yao, lakini inabidi tumpe hongera zake AY na tumpe hongera zake Harmonize pamoja na maproducer Kasampaida pamoja na Abbah Process ambao walihusika katika kutengeneza mikwaju hii hapa. Sasa kama nyimbo zimeshathibitishwa, approval imeshafanyika, tunasubiria tuone kama atapata nominations katika hili na mambo mengine pia atakuwa anaelewa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Pia naomba maoni yako pale chini kwenye comment section.